Mkitoka shule muwe mnapita hapa mule chakula hapa. Akatuingiza ndani akatusomesha. Kulikuwa na chanja jukwaa kule ndani inajengwa vizuri. Akatuambia chakula kitakachokuwa mkono wa kulia hapo kwenye chanja ni chenu wajukuu zangu. Kwa hiyo kama amekuja mmoja, wawili, watatu, chukueni funguo, fungua. Kama ni mmoja, kata sehemu yako, wachie wengine. Kama wote mmekuja, chukueni, ni chenu. Lakini chakula kitakachokuwa hapa mkono wa kushoto ni cha babu yenu, msiguse wala kukiangalia. Wajukuu tukasema hiyo sharti dogo tu, haina shida bibi. Tukaendelea, maisha yakaendelea, tuna uhakika wa kusoma na kula. Akifika mmoja ni hivyo hivyo, akatuonesha funguo. Na funguo tulijua sisi wajukuu, bibi mwenyewe na babu, hakuna wengine waliojua. Kwa hiyo nikaangalia funguo ipo, nikafungua kufuli kakubali, nikaingia nikaangalia juu kwenye chanja jukwaa, nikaona chakula upande wa wajukuu hakipo, lakini upande wa babu kipo, na njaa ni kali. Nafsi yangu kaniambia suchukue. Nikakichukua kile chakula cha babu, nikaweka chini, huwa ni kidogo, nikaanza kula. Ilikuwa ndizi, nyama ya zamani, umulanzi, njegere, huo mchanganyiko. Zamani walikuwa wanapika, sio wewe ukipika tu. Wanasema tangu masufuria yaje upikaji uliondoka. Kwa hiyo nikaanza kula chakula kitamu. Wakati naendelea nikamsikia bibi anaongelea nje, amekuja. Nafsi yangu ikanihukumu, nikafungua mlango wa nyuma nikakimbia. Naogopa bibi kwa sababu nimevunja utaratibu. Alipoingia ndani alihisi kitu fulani, alipoangalia aliona ninakimbia zile mbio za kibanga, kampiga mkono. Ndipo akaniita kwa jina. Alipoona naendelea kuita, karudia kaniita, nikasimama. Akiniambia njoo rudi tena, ananiambia vizuri, mume wangu rudi, rudi huku rudi. Nilirudi kinyonge nyonge kweli kwa bibi. Nilipofika kwa bibi nikapiga magoti, nikamwambia bibi, nimekosea, nimekula chakula cha babu. Ndipo bibi akaniambia, mjukuu wangu, nimekusamehe, lakini hujakosea, mimi nilisahau kuwawekea chakula. Akanikalisha chini, akanisimamia, akanipa kile kile chakula cha babu, nikala nikakimaliza. Yuka ananipiga piga huku mgongoni. Nilipokimaliza akachukua shilingi 500 za enzi zile, akaniambia nenda ununue chochote, ni zawadi yako. Swali, kati ya Mayengo mkosaji na bibi mkosewa, nani alifaidika zaidi? Haleluya! Sasa jibu la mfaidika zaidi tumelipata ni nani? Ni mwomba msamaha. Na kama mwomba msamaha ni mfaidika wa kwanza, kwa nini usimwombe msamaha uliyemkosea? Fanya hivyo leo, fanya hivyo sasa ili upate faida zake. Mshangilie Bwana kwa makofi.
Ukigundua umekosea, omba msamaha upate faida. Mara kwa mara mkosaji huwekewa vikwazo, na mweka vikwazo ni mkosewa. Usitarajie ndugu yangu kimkosea mke wako kupata mwemwele mwemwele. Unawekewa vikwazo, unatafutiwa viazi visivyomenywa ndivyo vinavyopikwa. Lakini siku ukimwomba msamaha, vikwazo vinaondolewa. Mara kwa mara sisi ni wachungaji tumepata kesi nyingi nyingi. Ye umugabo wanje umwenda heruka kungurira kera karibu na Kristo alipozaliwa.